MCL Digital.
Kwa miaka yote hii tumehakikisha kwamba kila vyuo vinavyofunguliwa, wakati vyuo vinafunguliwa, angalau fedha zinakuwa zimetoka miezi miwili kabla. Kwa hiyo ucheleweshaji wa fedha haujawahi kuwa ni ucheleweshaji unaotoka serikalini, ni mifumo ya ndani ya vyuo, michakato yenyewe. Lakini wanafunzi kutishia serikali kwamba wataenda kuandamana, kwa kweli sio tu kwamba inakiuka kanuni, taratibu na miongozo ya uendeshaji wa vyuo vikuu, lakini kilikuwa ni kitendo cha utovu wa nidhamu, na ndio maana vijana wale walio toa matishio yale wamepata suspension na uchunguzi unafanyika, na kama kuonekana kwamba kulikuwa na mengine ambayo hatukufahamu, hatua zaidi zitachukuliwa. Na vile vile nitumia nafasi hii kutoa rai kwa wanafunzi wote nchi nzima kwamba watumie fursa ambayo serikali inatoa. Serikali inaendelea kuongeza na kuboresha mazingira ya elimu, ikiwa ni pamoja na kuongeza wigo wa wanufaika wa mikopo ya elimu ya juu. Wao wakasome. Hayo mengine ya kisiasa na ya vurugu waachie wale ambao wao hawana lengo la kusoma. Wanafunzi wale ambao wanapata mikopo wao ni kwamba wana bahati, kwa sababu sio wote wanapata. Kwa mfano katika 49 ambao wamepata 49,000, kuna wengine wamekosa kwa sababu waliomba 70,000 na ushekio. Sasa wewe unapopata mikopo alafu unaenda chuo kwenda kuongoza migomo, tukigundua tutakuchukulia hatua na nafasi yako hiyo tutawapa watu wengine, kwa sababu kuna watu wengine ambao hawajapata mikopo. Nilisema nitumie nafasi hii vile vile kutoa ujumbe ili wanafunzi na Watanzania waweze kusikia.
Kwa mwaka huu wa masomo 2019-20 tumedaili wanafunzi 26 katika ngazi ya stashahada na hivyo kufanya jumla ya wanafunzi tulionao kuwa ni 81, ambayo ni asilimia 33 ya lengo la kudaili jumla ya wanafunzi 240 ifikapo 2021 na 22, ambao ndio uwiano wa miundombinu tulionayo kwa sasa. Timu wa stashahada diploma waliopo mbele yako ndio waasisi wa mafunzo viwandani Teaching Factory, na ninashawishika kuamini kuwa dhana hii wameielewa vilivyo, na kupitia dhana hiyo hili ni kundi muhimu katika kuipeleka nchi yetu katika uchumi wa kati unaotegemea viwanda.
Kutana na changamoto mbalimbali ambazo tungependa kutaja baadhi, licha ya kwamba zingine zimeanza kufanyiwa kazi. Changamoto hizo ni kama ifuatavyo. Uchakavu wa miundombinu. Miundombinu mingi ya kampasi ya Mwanza imechakaa na inahitaji ukarabati na pia kuongezwa. Tunashukuru kwa kuwa ukarabati umekuwa ukifanyika mara kwa mara, nasi tumekuwa tukishuhudia maendeleo yaliyofanyika kwa kipindi cha masomo yetu. Hata hivyo, tunaona hali bado hairidhishi, haswa upande wa hosteli, hivyo tunaomba maboresho yafanyike. Upungufu wa walimu. Idadi ya walimu imekuwa ndogo na hii imesababisha baadhi ya masomo, yani moduli, kufundishwa na walimu wa nje ya campus part time. Tunashauri hili lifanyiwe kazi, kwani upo uwezekano mkubwa walimu hao wasielewe malengo ya taasisi, hivyo kushindwa kufanya kazi kama inavyotarajiwa.
Subscribe MCL Digital.